Katika mnasaba mwingine yalikuwa ni mengine, ilikuwa ni jamaa wanaume na mnasaba ni hono hono waidi. Na katika kule kufurahikia kwao kwa kupiga dufufi na nini na nini, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kawaambia Sayyidina Umar alipoona yale kainuka, kama Umar wazajarahum, neno lolena Mtume, dahum ya Umar, dahum ya Umar, wawate Umar, wawate Umar. Mambo yoyote kuna zipimo zingi za kuangaliwa. Kipimo kimoja ni najah ya mambo kama yale. Kwa kuwa sitaki kutukua wakati mrefu, katika ulimwengu wa Kiislamu mahali penye watu wengi zaidi ni Indonesia. Indonesia kushinda Waislamu walioko Pakistan, kushinda Waislamu walioko Uturuki, walioko mahala popote. Je, Uislamu wa Indonesia ulipatikana namna gani? Waarabu wa kutoka Hadhramut wamekwenda mpaka kule, hawakwenda na silaha, kikoi, kilemba, shati, msahafu, msuwaki, kuonesha mambo yalikuwa yako katika Hadhramut yalikuwa yana siri kubwa. Na leo ukiwaona na ukikutana na watu wa Indonesia upande wa katika hija, utawaona wao wengi katika wale wanaume majina yao ni majina yale ambao ya kutoka Hadhramut. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitaja Yaman, kasema al-imanu yamanin wal hikma yamaniya. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma yantiqu anil hawa. Na katika hadithi ambazo zilio sahihi hizi, al-imanu yamanin wal hikma yamaniya. Sasa ndio utaona Habib Saleh bin Alwi Jamali Leil, kwa kuwa ni mtu lengo lake lilikuwa ni kuusambaza Uislamu toka kwao Ngazija, mmekwenda Amu, mmesoma. Kwanza akasoma kwa ami yake mwenyewe Said Ali bin Abdullah Jamali Leil, akamwambia, mwanangu, takutia mikononi kwa wanazuoni wa Amu wa kusomesha. Kasomeshwa mpaka wanazuoni wakamjua amejaa tele elimu. Akaanza kufanya mambo yake katika msikiti wa Raskopu, akaona hakundukiwi na kama yale. Kaanza kujenga msikiti wa riadha, msikiti kwa hali ndogo sana kabisa. Lakini leo ukienda Amu, ukiona umepotea, mwambie mtu mpeka riadha. Kinena mpeka riadha utapekwa. Na hapa Mombasa Mwenyezi Mungu atamlipa mazuri Said Abdurrahman bin Said Ahmad al-Badawi alipoona sasa amekuwa ni mkazi wa hapa Mombasa, kuja hapa msikiti wa Anisa kaasis mambo yake. Moya katika aliyoyaasisi ni hili tunalolifanya hivi leo, na akasomesha akafundisha. Haya ni mazuri, lazima tuyakumbuke na lazima tuombe Mungu wale waliotutangulia. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Afya yangu ndani ya wiki mzima hii haikuwa mzuri. Nalianza kutoka jana kwenda kuswali si zipindi zote, na leo kaafikiwa kwenda kuswali asubuhi, na leo namshukuru Mwenyezi Mungu tuko pamoja. Ahsantum, Eid Mubarak, ahsantum, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.